Hivi ulishawahi kujiuliza siku ambayo MB Dog atafanya kolabo na Alikiba itakuwaje? Si itakuwa lite.
Ehe. Huko unasikia Latifa, haya, huko unasikia Alindu Shelele.
Alafu huku sasa MB Dog ametuchana kwamba moja kati ya wasanii ambao anatamani sana kufanya naye kazi ni pamoja na Alikiba,
Sema lini utarejea? Eh, eh, eh. I love you ma.
ambaye leo amepiga story kwenye 255 kuhusiana na tetesi pia za kuhusishwa kujoin pale Kings Music.
Anafikiri kwa sababu hali iko mbali, kwa watu wengine hawajui kama hali mimi nilikuwa naye karibu before, yani kabla hata hajakuwa hivyo au mimi sijakuwa na nini before, yani Dogiman ndo anatoka, mimi Ali mwanangu tu. Yani unajua kuna msimu wa nani wa makomando fulani, timu wangu na ule Ali ni msimu mmoja, kwa hiyo ni family kabisa, yani haiwezi tokea miosho yoyote, ndio kitu ambacho watu hawajui. Lakini kuna watu wengine wananiuliza kwa nini usiende kwa Ali? Kwa nini usiende? Kuna unajua ukimya wangu unasababisha watu wengi kuniambia vitu vingi. Nafikiri sio kitu kibaya, lakini pia plani ambazo ziko nilikuwa naamini kitu kimoja, kwa sababu pia katika umri ambao umeenda kwa mimi sasa hivi na namna nilipotoka kwenye game, nikisema tena niwe lebo sasa hivi itakuwa ni uongo sana, lakini nitafanya kazi kupitia yeye pia katika support moja mbili tatu, kwa sababu yeye yuko mbele sana kwa sasa kuliko mimi. So naamini kuna vitu vingi tunaweza kufanya, lakini sio kusema labda itakuwa niko lebo nitafanya hivi na hivi, sina hakika sana juu ya hilo, labda tu litokee.
Sasa uongozi wa Kings Music vipi, watakuwa tayari kumpokea mwana endapo akataka kuweka saini yake pale? Huyu hapa ni meneja wa Kings Music na ni meneja pia wa Alikiba, anaitwa Aidan Shao, anapiga story na sisi.
MB Dog ni msanii mkubwa, ni mmoja wa wasanii ambao wameushape muziki huu wa Bongo Flava, ni mmoja wa wasanii ambao wameanza kuimba muziki kipindi ambacho kina Alikiba na wenyewe wanatoka. Nafikiri kuna heshima kwake yeye pia kwa kusema hivyo kwamba anatambua kwamba anaweza kufanya kazi na lebo yetu, kwa hiyo ni heshima kwetu pia. Nafikiri kama unajua sisi tunafanya biashara, kwa hiyo kama kila kitu kitakaa mahala pake, why not? Kwa nini tusifanye naye kazi? Lakini ni jambo tu la kukubaliana kimsingi, kama kila kitu vikiwa vina make sense kibiashara, basi then tunaweza tukafanya na kazi na mtu yeyote, sio MB Dog tu, lakini mtu yeyote ambaye ana kipaji, kwa sababu kikubwa ni kipaji. Ukishakuwa na kipaji, vingine vikiwa vina make sense kibiashara, basi tunaweza tukafanya biashara.